Warhmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Alhamdulillah. Sifa njema zote zinamstahiki Allah tabaraka wa taala kwa kuwa ametupa taufik ya kutukutanisha tena kwenye vikao vyetu hivi ambavyo tunapokutana ndani yake tunakumbushana baadhi yanayohusiana na dini yetu. Naomba Allah tabaraka wa taala al-Aliyyul Kabir ajalie vikao vyetu hivi iwe ni katika mambo mema atakayojaza mzani zetu siku ya Kiyama. Amin. Mara ya mwisho tuliyokutana tulifikia sehemu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amejitenga na watu wake katika pango la Hira kwenye mlima unaitwa mlima wa Nur. Alipendezeshewa na Mola wake mlezi kujitenga na watu, na alikuwa anakaa huko takriban kwa muda wa mwezi mzima akitafakar namna ya kuwatoa watu wake katika wimbi la ushirikina na dhulma, mpaka siku moja ndipo alipotokewa na Jibril alayhi salam, naye akambana na kumfinya mpaka akapata dhiki ya kifua chake. Kisha alipoachiwa, Jibril akamwambia iqra, soma. Naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ulimi wa kweli na moyo wa kweli akajibu, ma ana biqari'in, mimi sikuwa mtu mwenye kusoma. Jibril akamkamata tena na kumbana tena mpaka akapata dhiki ya kifua chake, na alipomwacha akamwambia iqra. Naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ulimi wa kweli na moyo wa kweli akajibu ya kwamba ma ana biqari'in, mimi sikuwa mwenye kusoma. Na alipombana tena mara ya tatu mpaka alipopata dhiki ya kifua chake na kuachiwa, ndipo Jibril alipopata jibu lile lile kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam. Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, amemuumba mwanadamu kutoka kwenye pande la damu. Soma na Mola wako ni mkarimu mno kuliko wote, ambaye amefundisha kwa kalamu, amemfundisha mwanadamu kutumia kalamu, amemfundisha mwanadamu yale ambayo asiyeyajua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ndio mara ya mwanzo ametokezelewa na Jibril, na kwa namna ambavyo alimbana alipata hofu, akatoka kurudi kwa mkewe Bi Khadija Ummu Mu'minin radhiallahu anha, naye akamliwaza na kumpa matumaini, akamfunika kwa sababu alikuwa anahisi udhaifu na hali ya kupata baridi ya mwili wake. Alipojifunika ndipo alipotokezelewa tena na Jibril akamwambia, ya ayuhal mudaththir kum faandhir, wewe uliyejifunika maguo, hebu simama ukaanza kuonya. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa ni safari yake ya kukamilisha listi ya mitume wote waliotumwa na Allah tabaraka wa taala. Na Jibril alishawahi kumtokezea Mtume Muhammad sallam wakati yupo kwenye hilo pango, alisikia sauti kutoka mbinguni ya mwita, ya Muhammad, anta rasulullah wa ana Jibril. Ewe Muhammad, wewe ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala na mimi ni Jibril. Kwa Mtume Muhammad sallam akapewa utume alipotimia umri wa miaka 40 na akaamrishwa awaite watu na kuwalingania watu kwenye tauhid kama ambavyo alifanya hivyo mitume waliopita kabla yake. Mtume Muhammad sallam yeye ana hususiyati nyingi ambazo anatofautiana na mitume wengine waliopita kabla yake. Moja ya mambo maalum kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kule Allah tabaraka wa taala kuchukua ahadi kwa mitume yote iliyopita kwamba lau kama atateremshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nao wakiwa ndani yake, wapaswa kumfuata na kumnusuru. Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratul Imran, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, na pale Allah tabaraka wa taala alipochukua ahadi kutoka kwa mitume ya kwamba lama ataitukum min kitabin wa hikma, pale nitakapokupeni kitabu na hikma kwa maana ya utume, thumma jaakum rasulun, kisha akawajia mtume, lima ma'akum, anayethibitisha yale yaliyokuweko pamoja nanyi, la tu'minunna bihi, huyo mtamuamini. Wa thumma jaakum rasulun, yani kisha akawajilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tu'minunna bihi, nyote mtamuamini huyo, wala tansurunahu, na mtamnusuru. Qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, Allah tabaraka wa taala akawaambia mnakiri hilo na mnaahidi kutekeleza hilo agizo langu. Qalu aqrarna, mitume yote ikajibu kwamba twakiri. Faqal Allah akasema fashhadu, bashhudilieni, wa ana ma'akum minashahidin, nami nipo pamoja nanyi katika kushuhudia. Kwa hiyo yaonesha khususiyat ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa namna ambayo Allah alichukua ahadi kwa mitume wote waliopita kabla yake, kama akiteremshwa miongoni mwao basi wote watamuamini na kumnusuru. Na hii yaonesha nafasi na manzila tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupita mitume mengine iliyopita kabla yake. Miongoni mwa khususiyati zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni vile yeye pia kutumilishwa kwa watu wote, majini, kwa viumbe wote, majini na wanadamu, na kwa Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Mitume iliyopita kabla yake ilikuwa yatumwa kwa kaumu zao maalum, na sisi twasoma katika Qur'an mara kadhaa twaona wa ila adin akhahum saliha, na watu wa Ad walipelekewa, wa ila adin akhahum Huda, na watu wa Ad walipelekewa mtume wao Hud, na Thamud wakapelekewa mtume wao Saleh na wengineo. Lakini kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alitumwa kwa mitume wote kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wama arsalnaka illa kafatan linnas, na hatukukutuma wewe ila tulikutuma kwa watu wote. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu wote wa mwanzo mpaka wa mwisho, majini na watu, tofauti na mitume mengine iliyokuja kabla yake ilikuwa inatumwa kwa kaumu zao maalum. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo wanatofautiana na mitume wengine ni kule kubaki kwa muujiza wake tokea zama ambazo yeye ametumilishwa mpaka siku ambayo Allah tabaraka wa taala atairithi hii ardhi na vilivyomo juu yake. Mitume wengine sisi twasoma kwamba ilikuja na muujiza tofauti tofauti. Twasoma kwamba Nabii Allahi Musa alikuwa na muujiza wa bakora yake ama fimbo yake, na leo hatuioni bakora ya Musa, wala hatuoni jahazi la Nabii Allahi Nuh, wala hatuoni ngamia wa Nabii Allahi Saleh, lakini bado muujiza mkubwa aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Qur'an bado twaishi nao na ulikuwepo na utaendelea kubaki mpaka siku ambayo Allah tabaraka wa taala atairithi ardhi na vile vilivyomo juu yake. Kwa hiyo pia ni katika khususiyati yake ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametofautiana na mitume wengine waliopita. Na nyingine ni ile taadhimi yake Allah tabaraka wa taala anapowahutubia mitume wake. Tunaona ndani ya Qur'an kwamba Allah tabaraka wa taala mitume yote iliyopita alikuwa anailingania ama anaiita kwa majina yao. Ya Ibrahim a'rid an hadha, amewaita Nuh kwa majina yao, Isa na wengineo, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwita kwa Nabii Allah na Rasulullah. Kwa hii pia yaonesha utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukilinganisha na mitume mengine mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na Allah tabaraka wa taala huumba na akachagua na kumfadhilisha amtakaye kwa hikma yake, na humcherewesha amtakaye vile vile kwa uadilifu wake na ilmu yake. Kwa mmoja asije akashangaa ni kwa nini yote ni mitume yake Allah tabaraka wa taala, lakini mwingine amefadhilishwa juu ya mwingine.
Ni kwa uadilifu wake Allah tabaraka wa taala na hikma yake na ilmu yake. Allah anasema walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd, na kwa hakika sisi tumewafadhilisha mitume juu ya mitume wengine. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mtume bora kuliko mitume wengine wote waliopita kabla yake. Jambo jingine ambalo lamtofautisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine ni kwamba yeye ndiye sahib shafaatul udhma, yeye ndiye ambaye atakuwa anamiliki shufaa kubwa siku ya Kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asimulia kwenye hadith ambayo hawataweza kuivumilia, ndio watu watakapoambiana wenyewe kwa wenyewe, hivi hamuoni hii hali ambayo tuko nayo? Basi watashauriana, wataamua kuenda kwa Nabii Allahi Adam ili waone namna ambayo anaweza kuwasaidia kuwatoa kwenye hiyo hali ngumu aliyokuwa nayo. Kwenye hiyo hadithi anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wataenda kwa Nabii Allahi Adam, kisha watamwambia kwamba ya Adam, anta abul bashar, wewe ndiyo baba wa viumbe wote. Khalaqaka Allahu biyadi, Allah amekuumba kwa mikono yake. Wanafakha fika min ruhihi, na akakupulizia kwako wewe roho yake, na akawaamrisha malaika wakusujudie. Hebu tuombee kwa Mola wako mlezi, hivi huoni hili tulilokuwa nalo? Hivi huoni hii shida na dhiki ambayo tuko nayo? Ndio Nabii Allahi Adam atawaambia, hakika Mola wangu mlezi leo ameghadhibika ghadhabi ambazo hakuwahi kughadhibika nazo kabla na hata ghadhibika nazo baada. Na mimi alinikataza mimi kuhusiana na mti fulani, nikaasi amri yake. Kwa hiyo leo sina nafasi ya kumwombea yoyote zaidi ya nafsi yangu. Atasema nafsi, nafsi, nafsi. Kwa watu watakata tamana kutoka kwa Nabii Allahi Adam, kisha wataambiana hebu nendeni kwa Nabii Allahi Nuh. Naye watamwendea Nuh, watamwambia ewe Nuh, wewe ndio wa mwanzo katika mitume waliotumwa katika watu wa ardhi, na akakuita Mola wako mlezi kwamba wewe ni mja mwenye kushukuru. Hebu tuombee kwa Mola wako katika hii hali ambayo tuliyokuwa nayo. Ndiyo Nuh atawaambia vile vile kama aliyowaambia Adam kwamba hakika ya Mola wangu leo amekasirika hasira ambazo hakuwahi kuhasirika nazo kabla na wala hata ghadhibika baada. Na mimi nilikuwa na dua niliyowaombea kaumu yangu akaangamizwa, na sina nafasi ya kumwombea mwingine leo. Nafsi, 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 nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu. Kutoka kwa Nuh enda kwa Ibrahim. Ibrahim naye ataambiwa mfano wa aliyoambiwa Nuh na Adam, naye atawaambia hakika mimi nimesema uongo mara mbili, kwa nafsi, nafsi, nafsi. Kwa pia wataenda kwa Musa, naye Musa atamwambia, watamtajia fadhila ambazo Allah amemfadhilisha kwazo, atamwambia wewe ni mjumbe wake Allah tabaraka wa taala, amekufadhilisha kwa ujumbe wake na kwa maneno yake, hebu tuombee kwa Mola wako, hivi huoni hili ambalo limetukwaza? Ndiyo naye Musa atawajibu kwamba Mola wangu ameghadhibika ghadhabu ambazo hakuwahi kughadhibika kabla na hata ghadhibika baada, na mimi nimeua nafsi ambayo sikuamrishwa kuiua. Kwa hiyo nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, nendeni kwa mwingine. Ndio ataenda kwa Isa, na Nabii Allah Isa naye pia atawaelekeza waende sallallahu alaihi wasallam. Watakapofikia watu kwa Mtume sallam, ndio atamwambia wewe ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala na katika mitume wake, Alikusamehe Allah tabaraka wa taala dhambi zako zilizopita na zinazokuja. Hebu tuombee kwa Mola wako, hivi huoni haya ambayo yaliyotusibu? Mtume Muhammad sallam anasema mimi nitatoka mpaka nitaenda chini ya arsh, nitarukuu kwa ajili ya Mola wangu, kisha atanifungulia tasbihat na tahmidat na adhkari ambazo atakuwa na msifa Allah tabaraka taala kwenye hiyo sijida, adhkari ambazo na mahamidi ambazo tasbih ambazo Mtume sallam anasema bado asijafunuliwa kwazo, kwa maana hajafundishwa, hajafunuliwa, atafunuliwa hapo wakati atakaposujudu, ndipo Allah tabaraka wa taala atakapomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad irfa ra'sak washfa' tushaffa, ewe Muhammad inua kichwa chako, wasal tu'ta, na omba unachotaka utapewa, na ombea utakubaliwa uombezi wako. Kwa yeye ndiyo sahibu shafaati al-udhma, ndiye ambaye atapata nafasi ya kuwaombea watu wote wa mwanzo mpaka wa mwisho, kuwatoa kwenye ile dhiki ambayo watu watakuwa nayo katika kisimamo cha siku ya Kiyama. Kwa hilo pia ni jambo ambalo lamtofautisha yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye mcha Mungu kuliko wacha Mungu wote. Hata Ibrahimu al-Khalil hamfikii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ucha Mungu, na yeye mwenyewe alikuwa anasema kwamba mimi ni mcha Mungu zaidi kwenu. Pale walipokuja watu kwake na waliposikia habari za ucha Mungu wake, mmoja akasema yeye hataoa na mwingine akasema hatakula bali atafunga michana yote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi ni mcha Mungu kuliko nyote na ninaoa wanawake na siku nyingine nafunga na siku nyingine nakula. Kwa hiyo yeye ndiye mcha Mungu kuliko wacha Mungu wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye kiumbe bora kuliko viumbe wote aliowaumba Allah tabarak taala waliopita na watakao kuja. Na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye wa mwanzo ambaye kaburi lake litapasuka siku ya Kiyama, kwa maana ndiye kiumbe wa mwanzo atakayefufuliwa siku ya Kiyama kabla ya viumbe wengine wote, na ndiye kiumbe wa mwanzo atakayeingia janna. Janna ni haram kuingia yoyote kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ana nafasi na vyeo vingi na hususiyat ukilinganisha na mitume wengine waliopita kabla. Naomba nifikie hapo. Allah tabaraka taala akituafikisha, kama ametuandikia uhai, tutakuja kukumbushana baadhi yaliyo wajibu kwa waumini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini wajibu wa waumini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ma asabat fa inna Allah makhtatu fa min nafsi, astaghfirullah li wa lakum. Kama kuna nyongeza yoyote. Kama hamna, naomba tufunge. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.